Baadhi ya wakazi wa kaunti ya Kwale wamelalamikia hatua ya bunge la kaunti hiyo ya kupitisha bajeti ya shilingi milioni 160 kununua dawa za kukabiliana na virusi vya corona. Serikali ya kaunti ikiongozwa na Gavana Salim Mvurya ililitaka bunge la kaunti hiyo kupitisha bajeti ya kununua chakula cha msaada kusaidia walioathirika na corona Kwale na wala sio kununua dawa, kama anavyotueleza Nicky Gitonga.
Kukataliwa kwa pendekezo la serikali ya kaunti ya Kwale na bunge la kaunti hiyo kupitisha bajeti ya shilingi milioni 160 ya kuwanunulia wenyeji wa Kwale chakula cha msaada katika kipindi hiki cha COVID-19 kimesababisha mzozo baina ya serikali ya kaunti na bunge la kaunti hiyo.
Lakini naona hii supplementary budget imeingizwa siasa, kwa sababu speaker wa County Assembly Sammy Ruwa na watu wachache wana njama ya kukwamisha hii supplementary ili wananchi wasisaidike, ili serikali isinunue chakula.
Kwa hili swala la bajeti, hakuna uhusiano kati ya siasa ya Sammy Ruwa na supplementary budget ambayo imeletwa kwa ajili ya kujadiliwa na MCAs.
Badala yake bunge la kaunti hiyo likiongozwa na Spika Sammy Ruwa likipitisha bajeti ya shilingi milioni 160 kununua vifaa vya matibabu pamoja na dawa za corona, matukio ambayo yamewashangaza wenyeji wa Kwale.
Maswali yameulizwa pia ni jinsi gani ile chakula ambayo ishagawanywa iligawanywa. Na mimi niko ni mwenyekiti wa kamati ya oversight ya masuala ya COVID, na tumepata malalamishi mengi ambayo tunayaangazia.
Hata ikipitishwa mwezi wa Juni, ndiyo mwezi ambao tunafunga vitabu, tutaweza kununulia wananchi chakula? Hata wale ambao wanasema waweke mambo ya afya hapo, hata wakipitisha itanunuliwa wakati gani?
Ni kwamba corona kwanza haina dawa, bado yatafutiwa dawa, na endapo una corona, kama unaumwa na kichwa unatafutiwa paratoni, kama waarisha unakorogewa msalafu. Lakini sasa nashangaa, ndipo kwa mara ya kwanza ulimwengu mzima Kwale imepatikana dawa ya corona na ndio imetengewa pesa ikanunuliwe.
Wenyeji wakishikilia kwamba wanachohitaji zaidi kwa sasa ni chakula cha msaada kutokana na athari za uwepo wa virusi vya corona.
Na national government imepea tayari pesa kwa kila county kusimamia mambo ya madawa na kila kitu. Hizi pesa 160 million, please let it be for the citizens of this county. Chakula lazima kigawanywe.
Mahoteli yetu yamefungwa yote na sisi tunategemea utalii. Kwa hiyo Gavana Mvurya na mwenzako Sammy Ruwa, spika wetu wa Kwale, naomba mketi mpitishe huo mswada kwa sababu njaa ipo na bado itaendelea.
Kwa sababu ya lockdown tunaumia, kwa sababu ya curfew makazi yamepotea. Alafu vile vile sisi pesa tunakosa food relief kwa sababu ya pesa kutengewa mahesabu ya corona. Hilo sisi tumekataa.
Kwa sababu Kwale County tuna shida sana ya chakula, hakuna makazi, mahoteli zimefungwa, so we want food please.
Kutoka kaunti ya Kwale, mimi ni Nicky Gitonga.